Daddy 2022.
Fahamu. Ni nini hiki?
Ya, ni kweli watu wamesikia kwa muda mrefu Big Daddy tumetizi, baadaye wakaja kusikia sifa za Big Daddy. Bado walikuwa wanajiuliza Big Daddy ni nini? Ni nani wamemjua, lakini ni nini kinaendelea? Kumradhi. Big Daddy kwa tumekuwa tukiendesha shughuli za wanawake kwa kipindi takriban miaka mitano minne sasa kama kituo. Lakini mwaka huu tukaona tumewapa kisogo sana wanaume au kina baba. Na hii siku si kwamba haipo siku ya baba au siku ya wanaume, ipo. Lakini ni kama vile dunia imeipa kisogo, hatuijali, lakini ni kama hatuioni fulani hivi. Sasa sisi kama kituo tukaona hapana, hebu tujaribu kuwakumbuka pia na wazee, kina baba, wanaume ambao kimsingi ndo wajenzi wa taifa na wajenzi wa familia. Jambo la baba ni jambo la familia. Lakini kwa nini mama, mama, mama afu baba kama haonekani? Japokuwa baba ndio ambaye anasikiliza malalamiko ya mama. Sasa baba hana wa kumpa malalamiko, yeye anapokea malalamiko, lakini anao nafasi jamii itambue thamani yake, umuhimu wake na uwepo wake katika hii dunia. Ndio maana tukaja na kitu kinaitwa Big Dad.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Big Daddy ni kama mnataka kuwakutanisha wanaume kwa pamoja mjadili ya kwenu?
Kwa bahati nzuri si wanaume tu peke yake. Kama nilivyosema awali kwamba jambo la baba ni jambo la familia. Tunamkutanisha baba na familia. Anaweza kwa kijana wake na baba, baba na kijana wake, baba na mama, kwa maana ya mkewe, lakini mkewe na baba. Lakini muunganiko lazima baba awepo. Yes.
Baba na kijana wake, baba na mtoto,
baba na mtoto, mtoto na baba, yes.
Mama na baba. Yaani kama mchanganyiko fulani hivi unatokea hapo.
Ndio.
Sawa. Kuna nitakuwa nimeenda mbele zaidi. Maana unajua tena maswali yanakuwa
yanayeyuka au yanakuja.
Big Daddy 2022.